Mombasa. Hii ni SportPesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Bandari FC yupo nyumbani, Shabana Tore Bobe kupigwa kwa dakika zote 90. Wapo tayari wachezaji wa timu zote, wanajua unapoiari kafanyika. Mwalimu Ken Odhiambo ameiari kucheza na mfumo. Mwalimu Ken Odhiambo alikuwa maarufu huyu miaka ya nyuma akiwajibikia klabu ya Oserian beki kushoto, lakini pia timu ya siku ya leo ambaye si mwingine bali ni afisa wa jeshi la taifa la Kenya siku ya leo. Lakini upande wa pili mwalimu Peter Okidi amesema amefanya marekebisho katika kikosi chake kuepuka alichokipata msimu uliopita na alama tatu. Peter Okidi on the wheels anaendelea kuwapa furaha sasa. Mesomo uzuri wanaipata Justin Mwando. Justin amekataa kwanza ile, lakini Austin alikuwa yupo offside. Justin Mwando Nyang'ona Masai na jambo lake huyu, alipiga mwenyewe uzuri kabisa, akaipunch Ngeleka. Austin Musa Odongo alikuwa tayari yupo offside, lakini shoti zuri ili ametafutwa sasa. Mwando Nyang'wara Masai anaileta ndani uzuri, kichwa kile, nafasi Alma Nusra iletwa ndani, kichwa chake Jojo Nyango Rako Dizo akaifuatisha tena zaidi Clifford Otieno Uma. Alma Nusra upele Hamza Mubarak Gamchia Msaga Darius kwake Rajab Omar Dogo. Rajab litaka kuipeleka mwenyewe na Bandari, kila mtu ana ngoma zao, huku Bandari wakipiga kayamba zile, kwa ametaka kuiunganisha mwenyewe Rajab Omar Dogo. Foul alimvuta Kiti Mali, alitumia mwili wake. Brian Michira Migiro pamoja na Kevin Munika Musamali. Brian Michira kwa amejaribu Rajab Omar Dogo. Hamza Mubarak tena kwake Rajab Omar Dogo, inapigwa pasi imefika uzuri kwake David Sakwa. Sakwa sasa anapita Izadin Sakwa. Sakwa! Oh! Huu ndio mpira unaotaka Ken Odhiambo naye John Baraza waliujenga uzuri kabisa. Ranzi inapigwa Sadami Ranzi, ukifuata umeumia. Sakwa alitaka kuipiga nia post, alakisha kwa amelificha kabisa lango lake. Leo kuvaa sare ya timu ya taifa Harambee Stars. Ngeleka anafanya mchezo huu. Angeliulekeza tu mguu wake kwenye lango, sijui angesema, lakini pale Zambia amekuwepo Nkana na amekuwepo pia Bulkong. Amegeuka nayo rahisi sana pembeni sasa. Ezekiel Daphne Omuri atafanya nini? Anaileta ndani huku kichwa Kithi mbali, free header, amekosaje ile? Kubali matokeo. Ezekiel Delphin Omuri alitafuta mguu akaitengeneza uzuri, hakuipata na kichwa, alipiga kwa bega, amekosa kutumia nafasi ya wazi ambayo wameipata hii leo. Hamza Mubarak anajitengeneza, Hamza analeta ndani kichwa, Darius Msanga Mnyambo naye pia anakosa free header, ililetwa uzuri kabisa, alikuwa ni upatie tu mpira mwelekeo, ameshindwa kukifanya hicho. Inapigwa outfoot pembeni kwake Nsubuga. Nsubuga anaileta ndani, Brian Michira Migiro anajitengeneza, Michira Sisia, kama hauwezi furaha usije Mombasa. Walichokisahau ni kuwa hii ni Shabana ya raha, lakini pia ni Shabana ya furaha. Brian Michira Migiro unamwona kama amepotea, lakini ndivyo alivyo hivyo. Simu zinaita, anayepigiwa apokee, atakosa bahati asipopokea. Oh my! Shabana imenyanyuka, Shabana inatamba ndani ya ardhi ya ugenini, Shabana inatamba popote, hauwezi ukaizuia raha ya Shabana. Waliwaitia raha, wamekuja na zaidi ya raha. Waliwaita wakaitikia mwaliko. Sasa mbona wanakimbia? Sasa mbona wanatoroka? Waliutaka moto, moto ilipigwa alfu pembeni kwake Nsubuga Bronson, kushoto ile alikuwa na muda ukakaa kwenye kifua, akamtafuta Lane Katembo Angeleka, akamwambia unaiweza kuicheza wewe ngoma ya Kongo, akamchezesha ngoma ya kwao. Hii ni show ya Brian Michira Migiro, no one can stop it. Anayekuja anapewa dawa na mgonjwa anapona. Shabana wana mji wa Mombasa umebadilishwa rangi kutoka samawati na nyeupe. Mji umetapakaa rangi nyekundu na nyeupe. Wageni waliokuja walikuja na furaha, wameondoka na furaha mithili haina kifani. Wameleta ubabe katika ardhi ya ugenini, wamewatambia nyumbani kwao, wameonyesha unyonge ndani ya ua lao. Brian Michira Migiro ndio ambao wanafanya Shabana wanatembea na kifua leo wakiingia fukwe za bahari. Wataambiwa nini? Na tayari jimbo ameliteka. Imetamatika kutoka Mbaraki Sports Club, Bandari 0, waliokuja kutafuta raha na furaha, Shabana 1. Mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.